Uhali gani mtazamaji wa Mtani TV, leo hii nakwenda kukujuza taarifa kadha wa kadha ambazo zimekwisha kuchukua nafasi hususani kwa soka la hapa Tanzania. Waziri wa Fedha na mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Young Africans Dr. Mwigulu Nchemba amefunguka kuwa japo yeye ni mdau wa klabu ya Singida Black Stars kutoka mkoa wa Singida, ila kuelekea kunako mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans ambao unakwenda kupigwa Oktoba 30, yeye amewapa nafasi Young Africans kuibuka na ushindi mbele ya Singida Black Stars. Mwigulu Nchemba ambaye ni mdau wa michezo nchini Tanzania na pia ni mwanachama wa klabu ya Young Africans na huku ikisemekana yeye ndiye rais wa klabu ya Singida Black Stars, amesema mchezo huo unaozikutanisha Young Africans pamoja na Singida Black Stars ni mchezo ambao utakuwa na upinzani mkubwa kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili ambavyo vipo kwa hivi sasa na matokeo ambayo wameyapata kwenye michezo kadhaa ya hivi karibuni. Mwigulu ameendelea kwa kusema kwamba yeye mapenzi yake yapo Yanga licha ya mara kadhaa akionekana kuwasapoti Singida, na anaamini mchezo huo Young Africans wanakwenda kuibuka na ushindi, na ikitokea pia Singida Black Stars wameshinda, basi hato sita kuwapongeza Walimalizeti. Singida na Young Africans ndio timu pekee ambazo mpaka sasa Ligi Kuu Tanzania Bara bado hazijapoteza mchezo wowote ule na wote hawajafanikiwa kufungwa, huku wakiwa wamecheza michezo 7 kwa upande wa Young Africans, lakini kwa upande wa Singida Black Stars ni michezo 8. Singida Black Stars yeye amepata sare kwenye mchezo mmoja, huku kwa upande wa Young Africans michezo yake 7 aliyoicheza yote ameibuka na ushindi kunako michezo hiyo. Kwa upande wa idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa, Singida Black Stars wao wamefunga magoli 13 na wameruhusu magoli 3 pekee kwenye michezo yao yote 8, huku kwa upande wa Young Africans wao wakifunga magoli 12 na hawajaruhusu goli lolote katika michezo yote 7 ambayo wamekwisha kuicheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji anayeongoza kwa kufunga magoli mengi mpaka sasa kwa upande wa Singida Black Stars ni Elvis Rupia na Maruf Shakei ambao wote wamefunga jumla ya magoli 3, lakini kwa upande wa Young Africans kiungo wao mshambuliaji Max Mpia Nzengeli yeye ndiye ambaye anaongoza kwa kupachika mabao huku akiwa amepachika mabao 4 mpaka sasa. Ni nani ataibuka mshindi kati ya Walimalizeti kutoka mkoani Singida dhidi ya wananchi kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani? New Amani Complex itakwenda kutupa majibu. Hii ni Mtani TV, usisahau kusubscribe pamoja na kulike, kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tunaziachia hapa. Endelea kutufuatilia.